Ajijue tu kabla hajaingia kwenye maisha ya ndoa mwanamume kwamba yeye amekalifishwa kisheria kumlisha na kumwendesha mwanamke, mali yake atumie. Yule mwanamke kama kule anakotoka kwao ana pesa na mali, khiari yake kama atapenda kuitumia kwa mumewe mali ile na kutoa mchango kusaidia maisha, hiari yake. Au mwanamke kama anafanya kazi anapata mshahara, khiari yake kama atataka kusaidia mwendesho wa maisha na ya nyumba, khiari yake. Bila shaka ni jambo litarajiwalo, atakuwa na huruma, atakuwa na mapenzi kwa mumewe, bila shaka atatoa mchango, atasaidia. Anapona mambo yameharibika, haendi vizuri, atasaidia, lakini sheria haikumlazimisha kabisa kabisa. Alichokujia pale mwanamke katika nyumba, amekuja pale kama ni mke, hakuja pale kama ni mfanyakazi, hakuja pale kama ni mhudumu, yani mwenye kuhudumia, hakuja pale vinginevyo, kaja kama ni mke mwenye haki zake za kike.